Ukizungumzia watu ambao wanainyima amani klabu ya Yanga hapa nchini, huwezi kuacha kumtaja Haji Sunday Manara. Ni anatumia nafasi yake vizuri kuweza kuwakera sana sana mashabiki, lakini pia klabu ya Yanga kwa ujumla. Kama ambavyo tunajua Yanga na Simba ndio wapinzani wakubwa hapa nchini na ndio ambao kwa miaka mingi wanaweza tu kulichukua hili kombe la Vodacom Premier League, kitu ambacho basi sometimes naweza kusema hakinogi kivile, kwa kuwa tunatamani pia kuona hata vilabu vingine vinaweza kuchukua ubingwa, lakini imekuwa ni ngumu sana. Mbio za ubingwa this time basi bado zipo mikononi mwa Simba pamoja na Yanga. Yanga ikiwa kileleni, Simba ikiwa inamfuatia nyuma. Basi Haji Sunday Manara alipotoa sare na Azam, alikuwa basi tu na yeye anatamani kuona Yanga na yeye inamtokea hivyo hivyo. Yeye alitoka sare ya 2-2 jana, Azam jana Yanga ametoka sare ya 1-1 na Mbeya City. Basi Haji Manara kupitia kurasa zake za Instagram hajaweza kukaa kimya, japokuwa hajataja main point, lakini wenye kujua ama wenye kumjua Manara tayari tunajua anamaanisha nini. Ameweza kuposti akasema Yanga kwa kuiga eti Simba kwa kuwa atalala Ethiopia eti wao watalala Makambako. Bana ameposti and then akaandika wapo sahihi, baridi ni lile lile tu, tofauti huku ni makao makuu ya AU, Makambako ni makao makuu ya viazi mbatata. Sapong mitano tena. Ukidadavua vizuri hii utakuwa umejua nini hasa amekifanya Sapong siku ya jana. Ameweza kukosa sana nafasi nyingi, lakini ndo hivyo. Kwa hivyo ameweza kuandama kwa namna hii ambayo yeye ameitumia kuhusiana na mchezo huo wa jana ambapo wameweza kutoka sare Yanga ya bao 1-1. Imekuwa ni furaha sana kwa upande wa pili wa Simba Sports Club, na Manara ndicho ambacho ameweza kukifanya na ndo kauli ambayo ameweza kuitoa. Hakuishia hapo, akaweza kuposti kidimbwi, kitu chenye maji hivi, yeye mwenyewe anakiita kidimbwi, and then akaandika morning our fans, si mnaona nimeweka hiyo picha hapo juu, kuna watu watanuna na mapovu kuwatoka, kidi kama kidimbwi. Hicho ndicho kitu ambacho ameendelea kukifanya Haji Sunday Manara, staili ambayo ameitumia kuweza kuwakera zaidi zaidi mashabiki pamoja na wanayanga wote. Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana ilipata kuendelea, tulishuhudia takribani mechi mbili, na siku hii hapa ya leo ya Jumapili tutashuhudia mechi nyingine moja. Jana tulishuhudia mechi ya Mwadui FC pamoja na Biashara United, mechi ambayo ilipigwa mapema saa 8 na Mwadui kunyang'anywa ama kuchukuliwa pointi 3 mbele ya uwanja wao wa nyumbani. Biashara United wanaondoka na pointi hivi hivi kwa jumla ya goli 1-2. Basi watu tukasubiria mechi kati ya Mbeya City pamoja na Yanga, mechi iliyopigwa saa 10 kamili za jioni, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana sana sana. Tulipata kushuhudia, na kama pia ulikuwa mmoja wa watu walioshuhudia utakuwa uliona mechi mpaka dakika 45 za mwanzo zinamalizika, sio Mbeya City wala sio Yanga ambaye ameona lango la mwenzake. Mabadiliko ambayo Kaze aliyafanya yakaenda kuipa Yanga bao la uongozi, ambapo basi tulipata kushuhudia Deus Kaseke akitupia goli la kwanza. Zilikuwa ni dakika za majeruhi kabisa, lakini goli lile halikudumu mara baada ya wachezaji wa Yanga kuweza kunawa mpira ndani ya 18 na refa kufunika kwamba ni penalty, ambapo Mbeya City wakapata penalty na kufanya msawazo, level ikawa 1 full time, Mbeya City 1 Yanga 1. Basi tunajua kilichoendelea mitaani, nini hasa kinaendelea. Last game Simba na Azam yaliibuka maneno mengi sana, hususan kwa mashabiki wa Yanga mara baada ya kuweza kudraw mechi hiyo. Hapo sasa kimegeukia kule kule mpaka sasa hivi pointi za Simba endapo tu atashinda michezo miwili ambayo anayo mkononi. Nikukumbushe tu kwamba ana mechi dhidi ya Biashara United, lakini atakuwa na mechi dhidi ya Namungo FC. Endapo atashinda mechi hizo, Simba atarejea kileleni na watakuwa wapo level moja na Yanga. Kitakachomrejesha Simba kileleni sio kingine bali ni magoli. Hivyo tu basi wanatakiwa tu wajiamini. Na Simba Ameendelea kupata kiburi kizito sana mara baada ya matokeo hayo ya Yanga. Lakini mchezo wa jana nikukumbushe tu ulipomalizika, Ali Kamwe alikuja na mambo yake 10. Na kwa tathmini za mambo 10 ya Ali Kamwe ndizo zinatupa picha kabisa huu mchezo ulikuwa vipi. Twenzetu tukayasikilize mambo 10 Mbeya City pamoja na Yanga. Mechi ngumu, mechi ya kiume, mechi ya kibabe, mechi ya jasho na damu. Kila timu imepata pointi iliyostahili. Kuna mechi unasifu mbinu za makocha, kuna mechi unasifu jitihada za wachezaji. Ile spirit ya wachezaji wa Mbeya City inaonyesha wamedhamiria kuondoka kwenye hatari ya kushuka daraja. Cedric Kaze alikuwa na hesabu nzuri kwenye mkoba wake wa mbinu, lakini wachezaji wake walikutana na mechi ngumu sana kiwanjani kutoka kwa vijana wa Mbeya City. Pongezi kwa benchi la ufundi la Mbeya City, nilipenda namna walivyowatuliza vijana wao baada ya bao la Kaseke. Kuna mazingira walihisi kama wameonewa, lakini walishusha tempo zao na kurejea mchezoni. Utulivu wao umewalipa. Deus Kaseke, mtu dume aliyekuja kiume kupambana na walinzi dume wa Mbeya City. Bao lake lilikuja kumuonyesha Sapong jinsi anavyotakiwa kucheza dhidi ya mabeki wa aina ile ya Mbeya City. Yule nahodha wa Mbeya City Chitembe, hakika kazi aliyotumwa kuifanya na benchi lake la ufundi alifanya kwa ufanisi na ujasiri mkubwa. Alipunguza sana hatari ya Yanga kwenye mipira ya juu iliyokuwa inakuja katika boksi lake. Sapong amepoteza confidence yake. Anafanya kazi kubwa isiyokuwa na faida kwake eneo la mwisho. Shabaha yake haipo tena mguuni. Yanga walimtambulisha Fiston, lakini mchezaji waliyemisi zaidi leo ni Yakubu Sogne. Yeye huwa anakimbia na kuwalazimisha mabeki. Fiston bado ana mengi ya kujifunza. Yule striker wa Mbeya City Jani Didie ni usajili wa maana sana, mbabe na anajiamini sana. Aliwapa wakati mgumu sana Lamine na Mwamnyeto. Asante refa Ludovic Charles, katika mechi ngumu yenye pressure kubwa alifanya maamuzi magumu sahihi yaliyoamua mechi. Yule Pastori Atanasi ameonyesha faida ya uzoefu aliyopata kwenye timu kubwa. Penalti ya pressure dakika ya mwisho mbele ya Metacha alituliwa na kufunga kwa ustadi mkubwa sana. NB yaani mengineyo wameteseka back to back. Utakuwa umeelewa. Wameteseka back to back. Mwenye kuelewa abaki nalo vivyo hivyo. Basi hicho ndicho kitu ambacho kimetokea siku jana pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, alipokuwa Yanga anacheza pamoja na Simba. I mean Yanga alipokuwa anacheza pamoja na Mbeya City. Nikukumbushe tu kwamba msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umebadilika. Umebadilika vipi? Nitaenda kukusogezea msimamo mzima wa Vodacom Premier League the way umekaa mara baada tu ya mechi za jana kuweza kupigwa. Bana, nafasi ya 18 pale chini kabisa, mwenye hatari zaidi yupo Mwadui FC ambaye amecheza michezo 19 na ana alama 15 peke yake. Lakini nafasi ya 17 akiwa amecheza michezo 19, Mbeya City amejikusanyia alama 15, huku nafasi ya 16 ipo Ihefu Sports Club akiwa na yeye ameweza kucheza michezo 19 lakini ana alama 16. Nafasi ya 15 ipo Gwambina Football Club wakiwa wamecheza michezo 18 na wamejikusanyia alama 20 pekee. Nafasi ya 14 ipo JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo 18 na wana alama 20, huku nafasi ya 13 ipo Namungo FC akiwa amecheza michezo 19 na michezo mitatu mkononi na ana alama 21. Nafasi ya 12 ipo Mtibwa Sugar akiwa amecheza michezo 18 na alama 22. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji FC akiwa amecheza michezo 18 na alama 22. Nafasi ya 10 ni Coastal Union akiwa amecheza Michezo 19 na alama 23. Nafasi ya 9 ni Kagera Sugar akiwa amecheza michezo 19 na alama 23. Nafasi ya 8 ni Polisi Tanzania akiwa amecheza michezo 18 na alama 23. Nafasi ya 7 ni Tanzania Prison akiwa amecheza michezo 19 na alama 25. Nafasi ya 6 ni KMC akiwa amecheza michezo 19 na alama 25. Nafasi ya 5 ni Ruvu Shooting akiwa amecheza michezo 19 na alama 28. Nafasi ya 4 ni Biashara United akiwa amecheza michezo 19 na alama 32. Nafasi ya 3 ni Azam FC akiwa amecheza michezo 19 na alama zake 33. Nafasi ya pili ni Simba Sport Club akiwa amecheza michezo 17 ana alama 39. Nafasi ya kwanza Yanga Sports Club akiwa amecheza michezo 19 na ana alama 45 pale kileleni. Huo ndio msimamo wa Vodacom Premier League mpaka sasa hivi. Na kitu kama hicho hapo basi kimeweza sana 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 kuwafanya wanasimba wajiamini over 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 kwamba wanarejea pale kileleni. Nikukumbushe tu endapo itacheza michezo yake hiyo miwili ikapata alama zote 6, na ikiwa basi tu kwamba Yanga na wenyewe akibaki kwamba na michezo yao hiyo hiyo, nikukumbushe tu kwamba Simba ndio ambao watakuwa kileleni mara baada ya kuwa level moja na Yanga. Lakini bado Simba inavyo viporo. Matumaini ya wana Simba walio wengi ni viporo ambavyo inavyo na ni pointi ambazo Yanga imejikusanyia. Ligi Kuu Tanzania Bara bado ni ngumu, bado haina mwenyewe. Wacha tusubiri na tushuhudie. Simba Sport Club anarudi hapa Tanzania leo hii na atakipiga basi kesho kutwa tu dhidi atakipiga pale atakipiga kesho kutwa tu basi katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Biashara. Wacha tusubiri biashara yao itakuwaje. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.